Jum'iyyah ya Qur'an na Sunnah Africa Mashariki inawaletea.
Sheria ya Uislamu kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha mtu yoyote atakayeona jambo baya kwa kiongozi wake na amiri wake, falyasbir, asubiri. Hii ndiyo neema ya kuwafata masalafi. Muelimishe mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma asfala alqa'bayn min alizar fa fi nar, nguo iliyozidi katika tindi za miguu hizi, Mtume anasema mtu ataingizwa motoni kwa sababu ya kosa hilo. Kwa hiyo hii ni darsa pia vile vile kwamba Mtume amekataza watu kuvaa nguo zilizovuka katika tindi mbili hizi. Bali wasallam ametuamrisha mtu yoyote atakayeona jambo baya kwa kiongozi wake na amiri wake, falyasbir, asubiri. Hii ndiyo neema ya kuwafata masalafi, na ndiyo adabu za masalafi, ni kwamba wao wanawanasihi watu, hawawafedheheshi watu. Mathalan, wewe umemsema kiongozi vibaya, tena ukaamrisha watu kabisa, haya jamani, maandamano, maandamano, Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar, takbir, watu wametoka barabarani. Serikali nayo ina nguvu, ni dola. Wametoka watu na silaha zao wakawashambulia raia na wakawapiga. Ni nani musabbib aliyesababisha hilo? Ni nani?
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، قد فاز المتقون. Hakika ndugu zangu katika iman, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia tukakutana tena mara ya pili katika hii ad-daura al-ilmiya. Na sasa hivi tukiwa tunajiandaa rasmi kuanza na siku ya pili baada ya salati al-asr, kila mmoja ambaye ameshahudhuria ndani ya msikiti ajiandae kuwa na kitabu chake karibu na pia na kalamu, na ahakikishe anaifuatilia barnamij, ajue kwamba nidhamu itaenda vipi. Isipokuwa kabla sija muita ambaye ataendesha mada ya sasa hivi, nataka kuwatangazia kwamba kutakuwa na marekebisho kidogo. Darasa ambayo itatolewa leo baada salati al-maghrib, kama ilivyokuwa imeandikwa kwamba tazungumzia malezi bora katika Uislamu. Ustadh wa mada hii ametaadhar kidogo, kwa hiyo mada hiyo itachukuliwa na nafasi ya mada ya adabu salaf ambayo itakuwa sasa hivi ndiyo ambayo itaendelea tena baada salati al-maghrib. Kwa hiyo ustadhi ambaye atakuja na mada sasa hivi atazungumza mada yake mpaka saa 11:15. Baada ya hapo itakuja mada nyingine ambayo ni hukmu sihir. Baada salati al-maghrib, mada ya adabu salaf itakuja kuendelea tena baada salati al-maghrib. Na insha Allah siku ambayo ni kama kesho, nafasi hiyo ustadh ambaye ni wa mada ya adabu na malezi bora katika Uislamu atakuja kushika nafasi nyingine kesho insha Allah. Kwa hiyo sasa hivi nitamkaribisha Ustadh Haruna Ras na mada yake ambayo atazungumzia adabu salaf zilivyo, na nataraji ni mada ambayo ni mufida, na sote insha Allah huwa tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min ahli sunna wal jamaa wa min almustaqimin wa min as-salafiyin. Lakini tuna haja ya kufahamu adabu ambazo walikuwa nazo wema ni zipi, ili na sisi tukijiita masalaf tuwe na adabu kama hizo katika kuamiliana pamoja na watu. Sasa hivi namkaribisha Ustadh Harun, fal yatafaddal mashkuran wa ma'jur.
Rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبابي في الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo ilivyotangazwa na mtoa barnamij Abu Luqman, ni kwamba wakati huu tunaendelea na mada ambayo aliyoitaja nayo ni adabu salafi fi taamuli ma'a nnas, ni adabu walizokuwa nazo masalafi katika namna ya kuamiliana na watu. Labda ingekuwa kwanza ni muhimu kufahamisha kwamba tunazungumzia adabu za masalafi. Masalafi ambao tunazungumzia tunamaanisha masalafi ni kina nani? Masalafi ni kama vile ambavyo walivyotoa maana yake wanachuoni wa kisheria, ni kwamba humu sahaba. Kwanza tukizungumzia masalafi ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa aimmatul huda min ahli alquruni thalathati alula, na wanachuoni au viongozi ambao ni wa umma huu katika karne zile tatu ambazo ni karne tukufu, karne ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizishuhudilia kwa kheri kwamba hizo ni karne ambazo ni bora, pale aliposema katika hadithi, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni wale walioishi katika karne yangu, kisha wale ambao waliowafuatia wale walioishi katika karne yangu, kisha wale ambao waliowafuatia walioishi katika karne yangu. Karne tatu hizi ambazo ndizo karne bora zinazoitwa kwamba ni quruni mufaddala, karne au zama za masahaba, zama za tabi'in na zama za tabi'i tabi'in. Hizi ni karne ambazo ni karne tatu bora. Kwa hiyo wakizungumziwa masalafi tunamaanisha kwamba wale ambao Ni waliobeba dhamana ya dini hii na kuifikisha mpaka ikafika kwetu sisi wakati huu leo, ikawa nasi tumeshikamana na hiyo. Hao ndiyo masalafi wanaojulikana kwa namba ya mwanzo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba baada ya hao watakuja watu ambao shahada zao au yamini zao, shahada zao zitatanguliwa na yamini zao, na wengine nao watakuwa kwamba zile yamini zao zimetangulia shahada zao, kwa maana kwamba ni watu itakaokuwa lile analoliapia yaweza kuwa ni tofauti na vile ambavyo anavyosema, au analolitolea ushahidi likawa ni tofauti na vile, kwa maana kwamba karne zitakazokuja baada ya hapo si katika karne zile ambazo ni karne bora alizozielezea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile kwa nisba hii ndipo pale ilipozalika nisba ya as-salafia na watu kuitwa au kujiita as-salafiyun, ya kwamba hii ni jamu ya salafi ambayo ni nisba ila salafi, ni watu kujinasibisha katika nasaba hili tukufu. Na wanapoitwa au kujiita kwamba sisi ni masalafi, hawana lengo la tazkia ya kujisifu kwamba wametakasika kabisa, la, bali ni kwamba wao msimamo wao na itikadi yao ni kurudi na kurudi katika ufahamu wa wale wema waliotangulia ambao ndio masalafi. Nilipenda kuelezea hili kwa utangulizi huu, si mada kwamba tunaelezea ni nani salafi, ili pale tunapozungumza kwamba tukizungumzia adabu za masalafi ni kwamba tujue kwamba salafi tunaokusudia ni wapi, nao ni karne tatu zile bora ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizozitaja, na kila wale ambao wanaofuata mwendo wao huo basi wataitwa vile vile hao kwamba ni masalafi. Ama tukirudi katika mada yetu kwamba tunazungumzia adabu za masalafi walizokuwa nazo, tunajua kwamba Uislamu kwa ukamilifu wake ni dini iliyojengeka katika msingi wa adabu, na ni dini iliyojengeka katika msingi wa murua. Dini imejengeka kwa watu kuwa na akhlaq zilizokuwa bora na kuwa vile vile na tabia ambazo ni njema. Na yule ambaye atakayezipenda tabia hizi, au yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atampenda kwamba yeye ni katika mtu wa kheri, basi atampamba kuwa na tabia iliyokuwa nzuri. Na vile vile hakupatikani kheri yoyote kwa Muislamu ambayo itahesabika kwamba hiyo ni kheri kwake yeye mtu huyo kama hakuwa ni mwenye kushikamana na tabia nzuri. Hawa masalafi tunaowataja waliotangulia, na tukitoa leo hii kwamba kuelezea mifano yao na adabu zao, ni kwamba wao walipambika na tabia nzuri na adabu nzuri, ndiyo mpaka sisi tukajua sifa zao. Ndio wanasifiwa kwamba wao ni arwaul amthila wa asdaqul alsina, ni mfano wa kuigwa, na wao ni wa kweli. Hakuna mkweli kama masahaba, hakuna mkweli kama tabi', hakuna wakweli kama tabi'i tabi'in. Kwa hiyo sisi kuwafata wale na kuwaangalia wale, kwa sababu wale wana bishara ya maneno yaliyotoka katika kinywa kitukufu ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuwasifu, na sisi tuna haki ya kuwaangalia hao. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Suratu Nisa, waman ahsanu dina mimman aslama wajhahu lillah, ni nani yule ambaye atahesabika na kuonekana kwamba yeye ni mtu wa dini kamilifu kuliko yule ambaye aliyeuelekeza uso wake kwa Allah, wa huwa muhsinun, hali ya kuwa ni mtu mwema mwenye akhlaki njema. Hakuna bora kama huyo.
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza waman ahsanu dina, ni nani ambaye atasifika na kuonekana kwamba yeye ni mzuri wa dini, mimman aslama wajhahu lillah, kuliko yule ambaye aliyeuelekeza uso wake kwa Allah, wa huwa muhsinun, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kufanya wema. Na kufanya wema ni kufata maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukishikamana nayo wewe unaitwa kwamba umeshikamana na adabu njema za dini. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala, ili kuithibitisha, kuonyesha kwamba adabu njema inakuwaje, akasema si hivyo tu, wa huwa muhsinun wattabaa millata Ibrahima hanifa, kisha akafata njia na mila ya Ibrahim. Kisha Allah anamsifu Ibrahim ambaye watu wametakiwa kumfuata, kwamba kwa nini wamfuate? Allah anasema wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah amemfanya Ibrahim ni kipenzi chake. Kwa hiyo na wewe ukimfuata Ibrahim itakuwa umemfuata kipenzi ambaye ni kipenzi wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo vile vile ni kwamba wewe ukiwa unamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na unawafuata hawa masalafi ambao ni wema, ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amewapa tazkia kwa hadithi zima, ni kwamba wewe nawe unahesabika kwamba ni katika hao na umeshikamana na mwendo wao na adabu zao. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa mfano kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kutuambia thumma auhaina ilaika. Allah anamwambia Mtume, kisha kumbuka kwamba sisi tulikuletea wahai wewe, anittabi millata Ibrahima hanifa, fata mwenendo, njia, mila za Ibrahim. Ibrahima ambaye huyu ameshikamana na dini ya haki iliyoepukana na ushirikina. Tena wama kana minal mushrikin, huyu hakuwa katika washirikina. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili wewe uwe ni mtu ambaye uliyekuwa wasawasawa na mtu mwenye adabu iliyo kamili, fuata mila za Ibrahim, kwa sababu huyu hakuwa katika washirikina. Na kwa hilo ndiyo tukaona kwamba kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kiigizo kilichokuwa chema kwetu sisi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akampa tazkia na hishma na utukufu na tazkia ya kumsifu kwamba mtume yeye ana tabia tukufu, akasema wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam una tabia iliyo tukufu, tabia yako haina mfano. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanachuoni wanasema hakuyasema maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yoyote katika manabii isipokuwa kwa nabii huyu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe Mtume Muhammad uko katika tabia iliyo nzuri zaidi. Kwa munasaba wa tabia hii, angalia, tunapata tafsiri kutoka kwa Nana Aisha radhiallahu anha, anasemaje? Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema, Allahumma ahsanta khalqi, ewe Mwenyezi Mungu umelifanya zuri umbo langu, umeniumba vizuri, fa ahsin khuluqi, vile vile na kuomba tabia yangu ifanye kuwa ni nzuri. Maneno haya yanatoka katika kinywa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni dua anaielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kuwa amemuumba katika umbile lililokuwa zuri, na vile vile anamuomba ampe tabia iliyo nzuri, adabu iliyo nzuri. Kwa hiyo tujue kwamba Adabu ambayo ndio tunataka kuielezea kwamba adabu ya masalafi hii ndiyo unwani, ndiyo alama pekee ya saada wal falah. Mtu kushikamana na adabu za wema hawa, hiyo ndiyo dalili wazi ya kumfanya mtu aweze kufaulu. Anatuambia Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa adabu al-mar'i unwanu saadatihi wa falahihi. Wa adabu al-mar'i, na adabu ya mtu, unwanu saadatihi wa falahihi, ndiyo unwani kamili, ndiyo picha, ndiyo alama inayoonyesha kwamba mtu huyu ni mtu mzuri na ni mtu aliyefaulu. Hata sisi katika maisha yetu tukiishi katika mujtamaa wetu, twasifiana kuwasifu baadhi ya watu kwamba huyu ni mtu mzuri ambaye akhlaki zake ni nzuri, anafaa huyu kuchukua mansibu fulani. Kwa nini umemsifu? Kwa sababu ya akhlaki yake. Anaendelea kusema wa qillatu adabihi, na uchache wa adabu yake, unwanu shaqawatihi, ndiyo alama ya kujulisha kwamba mtu huyu ni mtu muovu. Famastujliba khairu dunya wal akhirah bimithli al-adab, haikupatikanwa kwa mtu kheri ya dunia na kheri ya akhira mfano wake kuliko mtu kupewa adabu. Adabu ndiyo mfano ulio wa juu, ndiyo hishma ya juu. Walastujliba hirmanuha bimithli qillati aladabi, na mtu hakunyimwa kitu ambacho ni kitu kinachoonekana ni bora zaidi kuliko mtu kama amenyimwa adabu. Ukinyimwa adabu wewe huna ufaulu katika dunia yako wala akhira yako. Hapa duniani hakuna atakayekupenda, kila mmoja atakuchukia. Akitoa mfano wa watu wabaya ataelekeza kwako, namuona yule mtu mbaya kabisa yule, hana maana. Haya ni maneno ameyasema Ibn al-Qayyim katika Tahdhib Madarij Salikin. Ameyazungumza maneno haya jinsi alivyokuwa akizungumzia adabu na kuwahimiza watu kuwa na adabu, na sisi ndio tunazungumzia adabu za masalafi ili tuwe sisi ni kiigo cha kuwaiga wao na kuwafata wao. Na Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullah vile vile anazungumza katika kuizungumzia adab akisema, man tahawana bil adab uqiba bihirmani sunani, mtu ambaye atakuwa amezembea yeye kwamba hana adabu, ni mtu adabu yake ni ya chini, basi mtu huyu adhabu yake atazuiliwa kufahamu sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu hana adabu. Na katika sunna za Mtume tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ilikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kuwa na adabu. Ewe Allah, kama ulivyofanya umbo langu zuri, vile vile fa ahsin khuluqi, tabia yangu nayo ifanye iwe nzuri. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume ana adabu. Wewe ikiwa huna adabu, basi utanyimwa kuzifahamu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ya masalafi wanaoyazungumzia kuhusiana na adabu. Waman tahawana bisunani uqiba bihirmani alfaraid, na yule ambaye atahiniwa, atadhalilishwa, atanyimwa kuzijua sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, atanyimwa vile vile kuzijua faradhi, hatozijua. Kama sunna hauna, utajua faradhi? Huwezi jua. Waman tahawana bil faraidhi, na yule ambaye atakuwa tayari amezembea na amefikiwa kuzuiliwa kuzijua faradhi, basi uqiba bihirmani alma'rifa, mtu huyu atanyimwa kabisa utambuzi katika dini yake, atakosa. Na ndiyo haya ya kwamba hata mtu katika kutafuta ilmu yake lazima awe na adabu. Ndio kuna adabu za kutafuta ilmu. Ikiwa kwenye kikao mmekaa, kuna adabu za majlis, kila mahala kuna adabu zake. Ukizikosa adabu hizo, hata kwenye elimu huwezi kupata. Naam. Na limekuja vile vile katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ambazo Zinajulisha na kuonyesha juu ya umuhimu wa kwamba watu wanatakiwa wawe na adab na tabia zilizo nzuri, ya kwamba adab ndiyo mlango wa kila kheri, bali kuwa na adabu ndiyo kheri yote mtu atapata na ndiyo sababu ya kufaulu. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea At-Tirmidhi na vile vile akaisahihisha Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, anasema ma kana alfahshu fi shay, hakupatikani mtu kuwa na tabia njema ovu, mtu ana fuhsh, ana maneno machafu, illa shana, ila yataharibu kila kitu. Mtu akiwa tabia yake ni mbaya, ila itaharibu kila kitu. Wala kana alhayau fi shay'in qattun illa zanahu, na hapapatikani mtu kuwa na haya katika baadhi ya majambo ila Allah atayapamba majambo hayo. Ina maana kwamba mahala ambapo mtu atakuwa ana maneno mabaya, maneno machafu, basi hapawezi mahala hapo pakatengenezeka, ila pataharibika. Lakini palipokuwa na maneno yaliyo mazuri, mahala hapo patatengemaa. Na hili tunaliona pia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam sifa hii anayo, na ni pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia Nana Khadija, Mama Khadija alipomwambia ya kwamba mke wangu, mimi nimepata habari ya wahai. Na wakati huo Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa annahu khaifun ala nafsihi, amejaa uoga katika nafsi yake, anaogopa kwamba kitu alichokipata ni kitu kikubwa. Lakini angalia Mama Aisha alimwambiaje, faqalat lahu abshir, usiwe na hofu, furahi, fawallahi, na apa kwa Allah, la yukhzika Allahu abada, Mwenyezi Mungu hatokudhalilisha wewe hata siku moja. Innaka latasilu rahim, angalia wewe unaunga udugu. Anamhisajia yale mambo anayoyafanya, ndiyo akhlaki na ndiyo adabu. Mwenyezi Mungu hawezi kukufedhehesha wewe kwa sababu wewe kwanza unaunga udugu. Watasduqul hadith, na ni mkweli wa maneno wewe, mazungumzo yako unayosema ni ya kweli, ni mtu mkweli. Watahmilu lkalla, kisha wewe unafanya bidii yako yote kwa kutoa nafaka na kuwasaidia watu walio wanyonge, unawalisha mayatima, unawajali wajane. Wataksibul ma'duma, kisha wewe Mtume pia vile vile unafanya juhudi ukatafuta mali kwa aina yoyote ya halali ukaikusanya katika baitul mal ili kuwasaidia wale watu wasiojiweza. Hizi ni adabu njema au si adabu njema? Ni akhlaki njema, si akhlaki njema? Ni akhlaki ambazo anasifiwa nazo Mtume. Aya anatoka kwa Mama Khadija kuonyesha kwamba kumpa Mtume taslia kwamba wewe usipate tabu kwa yale unayoyafanya wewe yaliyokupata wewe, Mungu hawezi kukufedhehesha hata siku moja, kwa sababu unayafanya mambo haya. Si hayo, akaendelea kumwambia vile vile, watakri dhaifa, wewe Mtume unawakirimu wageni, unawakirimu wageni, tudhifuhu wa tukrimuhu wa tuinu ala nawaibil haq, na wewe unawasaidia watu katika majambo ya haki, wakipatwa na matatizo yote unawasaidia ya kheri. Haya ni mahasin, ni mema, ni tabia, ni akhlaki njema ambazo Mama Khadija anazitaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa anazifanya Allah hatomfedhehesha. Hapa tunapata faida ya kwamba na sisi tukiwa na sifa hizi hatutokuwa ni watu wabaya katika jamii. Tutasema vizuri, mashallah, fulani yule mtu mzuri bana, ni mtu mwenye kusaidia watu, ni mtu mwenye kukirimu watu, ni mtu mwenye bashasha na watu. Lazima usifiwe akhlaki zako na tabia zako, na haya yakuwa ndiyo dalili ya kheri yako, kwa sababu watu wanakubashiria kwa kheri.
Na siku zote Muislamu anataraji akae mahala atajwe na watu kwa kheri. Uyafanye mambo ambayo watu watakutaja kwa kheri, sio kwa shari. Imam Nawawi rahimahullah katika kuyatafsiri maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yaliyotoka katika kinywa cha Mama Khadija, anasema wanawachuoni, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee, wamesema katika maana ya maneno haya aliyoyasema Mama Khadija ni kwamba alipomwambia Mtume kwamba wewe hutopatwa na jambo la kukuudhi hata siku moja, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia Mtume kwa kuwa yeye ana tabia zilizo nzuri na amemkirimu kwa sifa zilizo nzuri. Akataja namna mbalimbali za kuonyesha uzuri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka akataja akasema, wa fi hadha dalala ala anna makarim al-akhlaq wa khisalu al-khair sababu salamatu min masari'i as-su'i, kwamba mtu kuwa na tabia nzuri, kuwa na akhlaki nzuri ndiyo sababu inayomfikisha mtu yeye kusalimika na matatizo yote. Matatizo yote mtu hawezi akasalimika nayo ila ni kwa kuwa na adabu na tabia nzuri. Huu ulikuwa ni mukaddima ya kutoa kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya na maneno ya wema waliotangulia kuhusiana na masala ya adabu. Ama sasa tuingie katika kuzungumzia miongoni mwa akhlaq za masalafi na adabu zao. Jambo la kwanza tufahamu kwamba masalafi maisha yao yote ni ya kuigwa kwetu sisi, na kila utakalolizungumza lina athari, lakini hatuwezi kuyazungumza yote. Tumechagua yale ambayo tuliyoyaona kwa kipindi hiki kwamba yatafaa kuyazungumza katika akhlaki za masalafi ili kushikamana nazo. La kwanza ni kwamba masalafi la yatma'una fi ridha nnas wa yu'thiruna ridha Allah. Masalafi hata siku moja hawakai wao wakasubiri na kuwa na tamaa kwamba wapate radhi za watu. Wao matumaini yao siku zote ni kutaka kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndilo la kwanza tutakiwa tujifunze, kwamba masalafi hawatarajii radhi za watu, bali wanachokitarajia wao ni radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah, an-nasu ghayatun la tudrakun. Imam Shafi'i anasema watu huwezi ukawaridhisha hata siku moja. Walaysa li ila salamati min sabil, na wala mimi sina njia nikajitumainisha kwamba naweza nikasalimika na watu. Fa'alaika bima yanfa'uka, jilazimishe na yale ambayo yatakunufaisha wewe. Fa'alaika bima yanfa'uka, shikamana na yale ambayo yatakunufaisha wewe. Falzimhu, kisha jilazimishe nayo. Angalia katika Hilyatul Awliya juzuu ya 9 safha ya 130, maneno ya Imam Shafi haya kwamba hata siku moja huwezi ukawaridhisha watu, huwezi ukawaridhisha watu. Tuchukue tu mfano wa kawaida, taalika watu, wafanya karamu yako ukawaalika, ukawaita watu wakala, lakini mwingine atatoa kasoro, ule wali ulikuwa na mawe sana, ule wali unajua kuiva vizuri ule. Wewe umejitahidi kuwa kirimu kwa kila hali, lakini yuko atakayetoa nini? Kasoro. Nini bwana? Hauna chochote bwana, tupotezea wakati, hata biriani hana bwana, viji wali kama hapa tu. Kwa nini? Ni kwa sababu annasu ghayatun la tudrakun, watu bwana huwezi ukawaridhisha hata siku moja. Walaisa li ila salamati min sabil, na sina mimi njia ya kusalimika na watu hata siku moja. Fa alaika bima yanfa'uka, anatuambia Imam Shafi, si watu wa Shafi sisi bwana. Imam Shafi asema jilazimishe na yale atakayokupa manufaa wewe.
Faalzimuhu, nashikamana na hayo. Lakini hakuna jambo jingine ambalo litakupa manufaa kupitia watu. Ina maana wewe salafi unayefuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, lolote utakalolifanya hakikisha unalifanya kwa lengo la kumridhisha Allah. Usifanye jambo kwa lengo la kuwaridhisha watu, huwezi ukawaridhisha watu hata siku moja. Fatanabbah. Waqala rajulun lilHasan al-Basri rahimahullah, kuna mtu mmoja alisema siku moja kumwambia Hasan al-Basri rahimahullah, inna qauman yujalisunaka liyajidu bidhalika ila alwaqi'atu fika sabila. Anamwambia watu wanakaa vikao bana, lakini vikao vyao wanavyokaa wanakaa kwa sababu wakuseme wewe wapate dosari ambayo wataweza kukusema nayo. Wanakaa nao pamoja, wanakaa na wewe. Usione watu wote ukiwa nao hivi ukasema wao watu mashallah wananipenda mimi. Mwingine anatafuta neno moja tu utelezi. Yule shekhe bana hana maana yote, katukana juzi bana, nini kasema neno fulani. Wewe waweza kuona kwamba wote pengine hawa ni watu mashallah wananipenda, amekuja kumsikiliza. Wewe fanya lile unalofanya kwa kutaraji radhi za Allah. Inna qauman yujalisunaka liyajidu bidhalika ila alwaqi'ati fika sabila, watu wanakaa na wewe ili waje wapate jambo la kukusema nalo. Faqal, angalia maneno ya mwanachuoni huyu Hasan al-Basri anasemaje? Hawin, katika lugha nyingine ya Waarabu wanasema hiwin, hebu tulia. Hiwin alaika, hawin alaika, tulia. Ya hadha, ewe nini bana, achana na hayo. Fa inni atma'tu nafsi fil jinani, mimi nafsi yangu nimeituliza kwa kutarajia pepo. Fatma'at, imetulia hapo. Sawa, mimi radhi yangu na ninachotafuta mimi natafuta pepo, na nafsi yangu iko hapo kwa kutaka hiyo pepo. Wa atma'tuha fi najati minan nari fa atma'at, na nafsi yangu vile vile nimeipeleka katika kuijadili ili kujiepusha na moto, ikakubali ikatulia hapo kufanya mambo nijiepushe na moto. Wa atma'tuha fi salamati minan nas, na niliituliza mimi nafsi yangu nikasema labda nitasalimika na watu. Falam ajidu ila dhalika sabila, lakini sikupata hata siku moja njia hiyo, sikufanikiwa. Kwa nini? Nasema fa inna an-nasa lam yardau an khaliqihim wa raziqihim, watu hawajaridhika kwa yule aliyewaumba na kwa yule anayewaruzuku wao, hawakuridhika kwao. Fakaifa yurdhauna an makhluqi mithlahum, vipi waridhie wao, au yardhauna, vipi waridhie na viumbe mfano wako wewe. Hawakuridhika watu kwa Allah, hawakuridhika watu kwa Allah aliyewaumba wao, Allah ambaye anawaruzuku wao, na wanalalamika Mungu wa Mungu, Mungu, Mungu gani bana, awapa wenzetu bana, sisi ni hivi hivi tu. Na bana mmoja siku yasema bana, huyu Mungu bana pia aonea bana, wenzangu siku zote wakienda baharini wapata, mimi nikienda sina ninachopata, narudi hivi hivi tu bana. Haya, niambie, mtu huyo Allah amempa uhai, amemuumba, lakini bado pia hana haridhiki na ataridhika na wewe? Hawezi kuridhika na wewe na wala kukuridhisha wewe. Maneno hayo utayakuta katika Albidayatu wan Nihaya juzuu ya 9, katika tabaa hiyo tulioangalia sisi, juzuu ya 9 safha ya 318. Na akasema Malik bin Dinar rahimahullah, mundhu ariftu nnasa, tangu mimi nilipowajua watu, lam afrah bimadhihim, sikufurahi hata siku moja watu kunisifu mimi. Tangu watu nilipowajua walivyo, hata wakinisifu mimi sikufurahi kwa hilo. Walam akrahu mudhammatihim, na pia sijachukia kwa kunitukana kwao. Watu waweza wakakusifu, watu waweza wakakutukana, lakini nasema hata siku moja sijafurahi kwa kuwa watu wamenisifu. Ah, mashallah, we kiboko, we shekhe kweli kweli, mashallah. Ukaota kifua ukasema mashallah ndio mimi. Asema sikuridhika na hilo na hata kunitukana kwao. Akaulizwa, walima dhalika, kwa nini inakuwa hivyo?
Qala, akasema madihuhum mufritun wa dhammuhum mufarritun, yule ambaye anafurahi na wewe amechupa mipaka, na yule anayekutukana naye ndio amechupa mipaka zaidi. Wewe wafanyaje jambo la kheri mtu akaja kusifu mbele yako? Haifai. Na si katika adabu salafi, sifa za masalafi hawakuwa hivyo kwamba mashallah, hivyo unaposwali wewe mashallah kaannaka tarahu, ha? Kana kwamba unamuona mtume vile alivyo mashallah, alafu yani wamsifu vile vile, ya nini? Ha? Hakuna hiyo. Mashallah, sunna imekubali bwana, angalia ndevu yako mashallah mzee Ali. Kweli mashallah. Hakuna hiyo, tia mchanga wa macho. Wewe ukufanya kwa ajili ya watu wala kwa ajili ya sifa zake, umefanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umeweka ndevu kwa ajili ya Allah, hukuweka kwa ajili ya watu. Tena pia kuna sunna ya hii ndevu tu ambao masalafi imethibiti. Mtume asema amekataza mtu kuchana nywele ndevu zake kila wakati au nywele, illa ghibban, isipokuwa siku moja moja. Siku nyingine unaweza ukaacha hivi hivyo mzee. Ndio mwanamume toka mandevu wala kuyachana, unatoka unaenda zako, bora ziwe safi. Sio siku zote unajipamba kwa kwenye kioo. Siku nyingine ziache hivyo, toka nazo. Ndio imethibiti katika hali hiyo, zote ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, anasema kwa hiyo kukusifu kwao kutachupa mipaka, na yule aliyekutukana ndio kachupa mipaka zaidi. Haya ni mifano ya kuonyesha kwamba masalafi walivyoona kwamba mtu asitumaini na akaridhika na sifa za kusifiwa watu, au ukafanya jambo kwa sababu ya kuwafata watu, kwa sababu wenzangu hawa wako hivi, mimi niwaangalie wao vile walivyo, niende nao. Hata siku moja. Siku moja Aisha radhiallahu anha aliandika barua kumpelekea Muawiya radhiallahu anhu. Barua aliandika kuanzia hivi, na hii ndio adabu salafi, ni katika adabu za masalafi, kwamba anapoona kuna jambo fulani kwa mtu, ima atamkutana naye ana kwa ana amueleze, au atamwandikia nini barua ampelekee, kama tutavyokujaona katika sifa za masalafi mbele. Barua aliandika hivi: salamun alaika amma ba'd. Haina haja barua ndefu, salamu alaikum kama inavyoandikwa mashuleni kule. Jifunza kuandika barua, sijui haya salamu, baada ya salamu, mimi ni fulani nakupenda sana, habari ya siku nyingi. Kwambia salamu alaika, amani iwe juu lako Muawiya. Amma ba'd, ama baada ya hayo, baada ya salamu, akamwambia fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, mimi nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema man iltamasa ridha Allah, yule ambaye atataka radhi za Allah, bisakhati nnas, kwa kuwaona watu chochote akapomosha yaliyokuwa nayo watu, kafahu Allahu mu'natan nasi, mtu huyu Mwenyezi Mungu atamuepusha na yale shari za watu. Yule mwenye kushikamana na radhi za Allah, unafanya jambo kwa kumridhisha nani? Allah. Basi mtu huyu asema Mwenyezi Mungu, man iltamasa ridha Allah bisakhati nnas, mwenye kushikamana na radhi za Allah na akaachana na radhi za watu, kafahu Allah, mtu huyu Allah atamtoshelezea lolote atakalo, mu'natan nas, na mambo ya watu yote. Waman iltamasa ridha nnas, na yule ambaye atataka yeye radhi za watu, bisakhtillah, na akampomosha Allah, akamteza Allah, akamwacha Allah, wakalahu Allahu ila nnas, Mwenyezi Mungu atamsalitisha yeye na watu. Haya ni maneno yanatoka katika kinywa cha Aisha na ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamaliza barua akasema wassalamu alaika. Hii ni hadithi akhrajahu Tirmidhi fi kitab az-Zuhd. Tirmidhi ameitoa hadithi hii na Sheikh Al-Albani amesahihisha katika Sahihi Tirmidhi. Hii ni kuonyesha ya kwamba barua fupi, maneno mafupi anampelekea Muawiya kumkumbusha kwamba kila unalofanya jitahidi kwamba unafanya kwa kutaka radhi za Allah.
Usitake radhi za watu. Watu hawaaminiki bana. Wawaridhisha watu leo, kesho wanakuwa kinyume na wewe, kwa sababu hukuwaweka katika haki. Lakini mridhishe Allah, wakuchukie watu, iko siku watakukumbuka wema wako na usawa wako, hata ukiwa uko hai au umekufa, watakutaja kwa uzuri. Watu usiseme bana, mashallah Sheikh Abdallah Saleh Farsy bana, kweli alikuwa akisema maneno haya bana, lakini alikuwa hatumfahamu, Mungu amrahamu bana. Watu hawasemi. Lakini kwa nini? Kwa sababu yeye alikwenda katika yale ya haki na akayasema, na bid'a akazipiga vita kwa namna yake yote. Watu walimchukia, sawa, lakini pamoja na kumchukia kwake, lakini watu baadaye wakaja kumuona kwamba kweli kumbe alikuwa ni mkweli. Kwa nini? Lakini ukiwaridhisha watu tu, siku wakijua kwamba unaenda nao kwa sababu ya kuwalinda wao kwa walivyo navyo au kwa kuwatumia, utajuta. Kwa hiyo haya ni kuonyesha kwamba radhi za watu hata siku moja hazimfaulishi mtu. Ibn al-Jawzi rahimahullah akasema, al-aqilu man yahfadhu janib Allah azza wa jalla, mwenye akili anayesifika mtu kwamba ana akili ni yule anayehifadhi na akayalinda yale mambo ambayo yanahusiana na Allah. Wa in ghadiba al-khalq, hata kama viumbe vitaghadhibika, hata kama watu watakasirika. Wa kullu man yahfadhu janib al-makhluqin wa yudayyi'u haqqa al-khaliq, na kila ambaye atadhoofisha haki za wale na kila ambaye atahifadhi haki za viumbe akawaheshimu watu na akadhoofisha akaziweka chini haki za Mwenyezi Mungu, yuqallibu Allahu qalba alladhi qasada an yardhiyahu fayaskhatuhu alayhi, Mwenyezi Mungu atabadilisha nyoyo za wale watu waliotaka kwamba yeye wamridhie na wampende, watamsaliti. Hii ni kuonyesha kwamba katika adabu za masalafi ni kwamba wao ilikuwa wakitarajia radhi za Allah, hawakuwa wakitarajia radhi za watu. Zingatia ndugu yangu salafi, unalolifanya, unaloshikamana nalo, lifanye kwa ajili ya Allah na wala usilifanye kwa ajili ya mwanadamu yoyote. Na wallahi kama jambo unalifanya kwa ajili ya Allah na utasimama kwa ajili ya Allah, iko siku watakuja wale ambao waliokuona wewe hauko sawa, watakuona uko sawa, kwa sharti unalifanya kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili katika adabu walizokuwa nazo masalaf, yakbaluna alhaqa mimman jaa bihi, walikuwa wakiikubali haki kwa yoyote atakayekuja nayo, wala yaltafutuna ila qailihi, wala hawamwangalii ni nani aliyesema. Wao wanaiangalia haki, hawaangalii ni nani kaileta haki, hilo hawana. Tunapata mfano wa Muadh bin Jabal radhiallahu anhu. Yusi Yazid bin Umaira, alikuwa akimuhusia Yazid bin Umaira, wa kana min ashabi Muadh, kwa jamaa zake, rafiki zake wa karibu. Fayaqulu lahu, anamwambia watalaqa alhaq idha sami'tahu fa inna ala alhaqi nura, shikamana na haki wewe utakapoisikia popote kwamba hii ni haki, shikamana nayo. Fa inna ala alhaqi nura, kwa sababu kwenye haki ndiko kwenye nuru. Lakini usiangalie nani kasema, nani kwani alisema fulani, achana naye, ji hizbi la kutupa hilo, achana nalo. Nani khurafi, achana nalo. Fikia maneno, tuambie maneno nani kasema fulani, kwa nini waulize? Wewe iangalie kwamba ni haki. Ndio wanatoa mfano wanachuoni katika baadhi ya wanachuoni wengine walipita, alikuwa akimchukia sana Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Siku moja akapelekewa kitabu ambacho kimekatwa ya maganda yake ya juu huko, haieleweki kitabu hiki nani kaandika. Akasoma sema, mashallah, bwana chuoni huyu ameandika maneno mazuri sana. Bwana mmoja anambia, hebu niangalie Sheikh, kitabu cha nani hiki? Hakina majalada. Hiki ni cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Cha nani? Muhammad. Akakitupa huko. Mwanzo akakisifu yale maneno alipoyaona, lakini alipoambiwa ni cha fulani ndio hivi. Na wengi tuko hivyo. Bwana mashallah, Jana kulikuwa na darsa nzuri sana, na wakizungumzia nini? Jambo fulani. Ndani kazungumza, alikuwa fulani, hizbi, achana naye huyo. Kwa atuleta maneno anasema nani hizbi? Sasa yale aliyozungumza yapi? Muangalie katika yale aliyozungumza yakoje, ni ya sawa au si ya sawa? Kwa nini unamwangalia mtu alivyo? Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu anatuambia, man jaaka bilhaq faqbal minhu wa in kana ba'idan baghidha, atakayekujilia na haki yoyote ikubali haki ile, hata kama ni mtu wa mbali sana au ni mtu unayemchukia, lakini ikubali. Wa man jaaka bilbatil faraddid alayhi, atakayekujia na jambo ambalo la kimakosa rudisha jambo lake. Wa in kana wa man jaaka bilbatil faraddid alayhi wa in kana habiban qariba, rudishie mwenyewe jambo lake, hata kama ni kipenzi chako, ni mtu wa karibu, lakini alilokuja nalo jambo la batil, mwambie hapana, sikubali kwa hili, lakini hili bwana, hapana, ulisema sahiba wangu huyu ni mtu ambaye ni kwa karibu naye, unaikubali batili yake na ukaiacha haki iliyosemwa ambayo haikusemwa na nani, na aliyekuwa ni mtu wako wa karibu. Kwa kumalizia, ametaja Shinqiti rahimahullah fi Adwa al-Bayan akasema, sisi nandhuru ila dhati alqawli la ila qailihi, tunaangalia kuiangalia sisi ile dhati ya kauli iliyosema, hatuangalii ni nani aliyesema. Lianna kulla kalamin fihi maqbulun wa mardud, kwa sababu kila maneno yana sehemu mbili, ima yakubaliwe na ima yakataliwe. Illa kalamuhu sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa maneno ya Mtume. Haya ndio ambayo yakichukuliwa yamechukuliwa, lakini kwa watu wengine maneno kuna mawili, yaweza yakakubaliwa au yakakataliwa. Wa ma'lumun anna alhaqqa haqq walau kana qailuhu haqira, asema na jambo la sawa, haki inabaki kuwa ni haki hata kama aliyosema ni mtu mnyonge. Akatolea mfano kwamba huoni yule mfalme wa kike ambaye ni wa Saba, katika hali aliyokuwa kwamba yeye ni mshirikina akiabudu jua, hamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini alisema maneno ambayo ni ya haki na Allah akafanyaje? Akayakubali. Ni maneno gani? Ni pale aliposema katika aya iliyo katika Suratul Naml, aliposema qalat innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla, ni kwamba wafalme wanapoingia katika miji hufanya ufisadi. Wafalme wengi wakiingia katika miji hufanya ufisadi, wakajiimarisha, wakajiweka wao ni watu wazuri, ndio wenyewe, ndio wenye nguvu, na wale watu wa sehemu zile wakawafanya ni madhalili. Anasema Sheikh Shinqiti, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoyakubali maneno ya huyo ambaye ni mshirikina anayeabudu jua. Akamalizia akasemaje? Asema faqad qala ta'ala musaddiqan laha fi qawliha wa kadhalika yaf'alun. Haya ni maneno ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayathibitisha maneno ya yule ambaye ni mshirikina wa kuabudu jua, lakini maadamu aliyoyasema ni ya kweli, ya kwamba wafalme wakiingia katika miji ya watu wanaharibu, wakajipa wao tukufu na wale watu wa miji wakawadhalilisha. Allah akamalizia sema wakadhalika yafalun, hivyo ndivyo wanavyofanya. Mshairi anamalizia kwa kusema wala tahkiranna ar-ra'ya wa huwa muwafiqun hukma sawabi, usikatae wewe rai ambayo itakayokuwa inaenda sawa na hukumu ya sawa. Idha ata min naqisin, hata kama aliyoleta ni mtu mwenye upungufu. Fadurru wa huwa a'azzu shay'un yuqtana, duru ni kitu mambo vitu ambavyo vya thamani. Duru anasema ni kitu ambacho kitukufu kabisa, kila mmoja anataka kuwa nacho. Ma khatta qimatahu hawanu alqanisi, hata siku moja haiwezi ikapungua kima chake kwa mtu tu atakasema Bwana, hii duru gani? Mbona mbaya, haina lolote, itapungua kima chake. Uje na Tanzanite umeipata, umetoa Tanzanite, asema mmoja asema hii hamna lolote, hii sio. Basi maneno yake ndio atapunguza ule usawa wa haki, hauwezi ukapunguza. Kwa hiyo insha Allah tutaishia hapa, tutakuja endelea na adabu nyingine za masalafi katika kipindi kijacho. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.